Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alikuja kijana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ampe maneno yatakayomsaidia, ampe usia ambao utamsaidia katika maisha yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, idha kumta fi salatika fasalli salata muada, utakaposimama kwa ajili ya kuswali swala yako, basi swali swala kana kwamba wewe ndio unaaga, kama kwamba hii ndio swala yako ya mwisho. Kisha akaendelea kumwambia, wala tukallimu bikalimin ta'tadhiru minhum, wala usizungumze maneno ambayo kisha utayaombea udhuru. Yani usizungumze tu maneno ambayo bila kufikiria, halafu ukabaki kujuta na ukaomba samahani nyingi. Waajmal iyasa, na kusanya kutosheka, kusanya kukinai, amma fi aidi nnasi, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia watu. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno muhimu sana. Huu ni usia muhimu sana kwetu, tunatakiwa tuufanyie kazi. Unapokuwa unaswali, swali kiuhakika, swali kama kwamba wewe hii ndiyo swala yako ya mwisho, kwa sababu hujui kama utapata uhai wa kufikia kuiswali swala nyingine. Kwa hiyo swali kiuhakika, lakini pia unapozungumza maneno kuwa makini unalolisema, halitoudhi, halitokera, halitoumiza mtu, halitokutia katika dhambi, halitoleta fitina. Kwa hiyo usizungumze maneno kisha ukaja ukabaki kuwaomba watu msamaha. Lakini pia kusanya katika moyo wako kutosheka, kukinai. Usione tu watu wana mali, wana vitu ukavikodolea macho, kwa sababu wengine ni mitihani kwao, wengine vimewatia maradhi, wengine wanaishi kwa madeni, wengine hawapati usingizi. Kwa hiyo unapowaona watu Allah amewaruzuku, usiwe mwenye kukodoa macho, tosheka na kile ulicho nacho, bali we muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe kilichokuwa na kheri na wewe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuyasikia maneno haya na kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.